Akifariki leo, vifo vingi vimekuwa na masingizio, visingizio vingi. Mtu anasema kwamba mimi niliwaambia wafanye hivi kwa sababu hivi na hivi, niliwaambia wampeleke hospitalini nini na nini. Sababu nyingi zipo leo kibao. Wengine wanasema kwamba mimi niliwaambia kwamba asitumie dawa fulani, wao fulani akamlazimisha. Sababu nyingi zipo leo duniani. Wengine wanasema kwamba si tuliwaambia watoe fedha kwa ajili ya kumpeleka hospitali, fulani akakataa, fulani akutoa pesa zake. Hizo nyingi zipo katika dunia hii. Ila sambamba na sababu hizo, mimi nakutia moyo katika siku ya leo, tunapokuwa tukifanya maombi kwa ajili ya wagonjwa, kama kuna baadhi ya magonjwa kimsingi yanahitaji dawa. Dawa ya hospitalini sio kosa, kupimwa, kufanya check up sio kosa. Na nikwambie ya kwamba kama utaona kabisa kwamba uponyaji haupo, anatoa matumaini ya kwamba mtumaini Mungu bila kujali matokeo ya maombi yatakuwaje. Kuna saa matokeo ya maombi kama ambavyo nimekuambia, tunapolenga mapenzi ya Mungu, tunapolenga, sio mara ya kwanza kuendelea kuyaona haya kwenye maisha, sio kuyasikia, kuyaona kwenye maisha, kwamba tumaini ni kwamba endelea kumtumaini Mungu na kujitoa kweli kweli kwa Mungu. Kimsingi Mungu anajali sana watu hawa. Kimsingi Mungu anajali sana watu ambao wapo kwenye wakati mgumu kama watu wagonjwa. Kimsingi usimpuuzie mgonjwa uliye naye hapo. Kimsingi kama ni msaada ambao mtu unauhitaji kwa ajili ya mgonjwa huo, sema, sio kumkumbatia. Na mkumbusha hili, dawa zitumike. Maana swali hili limeulizwa kwamba je, dawa zinapaswa kutumika? Dawa zitumike, lakini kwa kuzingatia pia kanuni za kiafya. Wenzetu hao wataalamu wanazidi kutukumbusha tunapaswa kufanya check up, ushauri wa madaktari wetu wapo, lakini daktari aliye mkubwa zaidi ni ukumbushe katika hatua hii ni Mungu ambaye yupo mbinguni na duniani. Nikukumbushe ya kwamba